Kuisaidia timu kupata walau alama moja ugenini. Inakupa nguvu kiasi gani kuona kwamba unafunga goli na timu inapata matokeo chanya?
Hope kwanza Mwenyezi Mungu namshukuru kwa sababu yeye ndio hunipa nguvu kila wakati ninapoingia uwanjani, lakini pili mwalimu wangu Selemani Mwambungu ni mmoja wa watu ambao nikitoka kwenye mechi huwa wananipa vitu vizuri sana, kuniambia kuwa una deni, kuwa unapotoka leo unafanya vizuri, kesho hutakiwi kuwa chini hapo, kwa unatakiwa uongeze. Kwa kile ambacho leo nakitafuta ni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo natoa nguvu nyingi kwenye mechi ya leo ili kesho kuendelea kupata kitu kizuri zaidi.
Umejiunga na Ken Gold wakati wa dirisha dogo la usajili. Hadi sasa umefunga magoli 5 na assist 1. Umehusika kwenye magoli 6 kwenye mechi 6 zilizopita. Inakupa picha gani?
Picha nzuri ni moja ya kujitoa na kile ambacho nyuma nilikuwa naamini kilikuwa sio bora kama ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa ni moja ya kujitoa na kujifanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho nahitajika kukifanya. Kama nilivyokuambia, hii leo ni deni ya mechi ambayo inakuja. Leo nilivyofanya vizuri, natakiwa mechi inakuja nifanye vizuri zaidi ya leo ili kuendelea kuwa juu zaidi ya hapa.
Timu bado iko kwenye nafasi mbaya, nafasi ya kushuka daraja. Mnapambana kiasi gani kuhakikisha kwamba timu inabaki kwenye ligi?
Mapambano ni makubwa kwa sababu tuna michezo mingi kuliko pointi. Kwa hiyo tunahitajika sasa hivi tuwe na pointi nyingi kuliko michezo ambayo tunaicheza. Kwa hiyo tunazidi kujitoa na walimu wanaona kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo wao walimu ndio wapo katika jitihada za kutufanya tuzidi kutoka katika ile ambayo tunalo na kuwa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, mimi nina imani timu itabaki katika level nzuri tu.
Wakati unajiunga na Ken Gold, malengo uliyojiwekea ilikuwa ni kufunga au kuisaidia timu kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba inabaki kwenye ligi?
Napofunga ndo naamini kuwa naisaidia timu. Kwa hiyo ili kujifanya kujikua bora katika kile ambacho kizuri ambacho natakiwa kukitafuta ni moja ya kufunga. Kwa hiyo nafunga ili kuendelea kuwa bora katika michezo ambayo ipo mbele yangu.
Ubora uliokuwa nao unachangiwa na kitu gani hasa?
Kujituma, kujitoa na kuwa bora zaidi ya hichi. Yaani zaidi ya kujituma, zaidi ya kujitoa na vile ambavyo naambiwa na walimu ndio ambacho kinanifanya kuwa bora hivi ambavyo sasa hivi nilivyo.
Shukrani na hongera sana.
Asante sana.